Zungumza kwamba unataka magari mapya, nani mwenye uwezo wa kununua gari mpya? Si tutakaa miaka 15 hapa, tutakaa hivi hivi.
Sema wamesusia, unajua kususia ni kama dharau. Uwekezaji serikali iliyofanya hapa chini ya usimamizi wa Samia mwenyewe, huwezi kusema wamesusia kituo hiki.
Na mtazamaji wa Icon TV, jina langu naitwa Israel Mapunda na hapa nilipo nipo ndani ya stendi ya mabasi ya Mwenge, na tulipata taarifa katika mitandao ya kijamii zikisambaa zikieleza kwamba stendi ya mabasi ya Mwenge imesusiwa, kwa maana kwamba daladala zilikuwa zingii ndani, jambo ambalo sio kweli. Na afisa biashara wa manispaa ya Kinondoni ameeleza kwamba hadi hivi sasa magari ambayo yamesajiliwa ni magari 40, lakini uwezo wa stendi zima kuweza kuingiza magari ni magari 300.
Naitwa Philipo Mwakibete, ni afisa biashara mkuu Kinondoni. Nimekuja leo kutoa tamko kwa umma. Hii stendi yetu imefunguliwa toka Januari tarehe 11 kwa wale ambao hawafahamu. Sasa tumepata jana mshtuko kidogo kwamba stendi haijafunguliwa, imesusiwa. Hizo taarifa sio sahihi. Gari kama mnavyoziona zinavyozunguka zinapita. Kinachofanyika hapa ni swala la usajili LATRA, maana yake wanaendelea kusajili taratibu. Hapa sisi tunategemea kupokea gari zaidi ya 300. Sasa gari 300 maana yake inategemea watu wamechagua, na gari zinazoingia hapa tumeamua kuzispecify. Kwa hiyo tunaendelea kusajili gari. Kwa gari kadri zinavyozidi kujisajili ndivyo zinavyozidi kuingia stand. Na nataka niseme mbele ya waandishi wa habari na wananchi wajue, kuanzishwa kwa biashara ni process. Tumejenga kituo cha thamani kubwa kizuri. Sasa mwitikio wa biashara unakuja taratibu. Mteja leo unafungua duka lako, usitegemee kwamba unapata wateja 200. Hiyo sio biashara. Sasa nipende kuwaambia waandishi wa habari kwamba muwe na amani. Sisi kama serikali tuna taratibu zetu ambazo tumeshazipanga. Gari zinaingia na zimesharuhusiwa na abiria wanashuka. Nafikiri mnavyoona gari zinaingia na kutoka. Nafikiri mtazirekodi ili kuweza kuona sasa kitu ambacho kinaendelea hapa. Nchi anakuwa anajua nini kimefanyika. Sasa wito wangu niseme tu kwa watu wa Kinondoni, niwakaribishe sana kwenye stendi yetu. Wamiliki wa magari, changamkieni hii fursa. Hii fursa leo tunaiona ni ya kawaida. Tunawaambia wasajili LATRA kweli magari tumepata mpaka sasa yanafika kwenye magari 40 ambayo yanaingia hapa. Sasa waendelee kuchangamkia kusajili haya magari ili waweze kupata hii fursa na kuitumia hii stendi vizuri. Na bado wafanyabiashara nao wanaendelea kufungua hii biashara haya maeneo. Kwa hiyo waje wachangamkie hii fursa, wafanye biashara za magari. Kama mtu ameagiza kosta yake hapo, aende tu LATRA haraka haraka pale asajili, airuhusu ingie kwenye stendi ya Mwenge. Kwa baada ya kusema haya, pia niwaombe sana popote mnapokuwa waandishi wa habari, jambo lolote linalohusiana na hii stendi ya Mwenge naombeni sana. Namba yangu nitawapa. Ina maana kama kuna jambo mnaona halijakaa sawa, basi tunaweza tukazungumza tukajadili. Lakini niseme toka Januari tarehe 11 stendi imefunguliwa na huduma zinatolewa na tozo mbalimbali za stendi zinaendelea kutozwa na serikali kwa mujibu wa taratibu za vikao na mpangilio. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani sasa jinsi kama sisi kama Kinondoni tumejipanga. Lakini kubwa kuliko yote, nitoe wito sasa kwa watu wanaotumia hii stendi wajitahidi sasa kuwa wasafi, kwa sababu sio tena kama ni sehemu ambayo itakuwa ya kurusha takataka. Hapana, hatutaruhusu hilo, kwa sababu pia tuna usimamizi mzuri wa hii stendi yetu, kuna ulinzi hapa, vitu vya watu havitapotea tofauti na stendi zingine. Kwa hiyo niwaombe sana wachangamkie fursa hii, wafanye biashara zao vizuri, wafike maeneo ya kupumzikia kama mnavyoona. Hakuna abiria atakayeloana hapa, hakuna abiria atakayepigwa jua. Kwa anayesubiri gari atapata gari kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme nisisitize tena, taarifa ambazo zinatokea mara nyingi naomba ziwe zina mechi. Una balance taarifa ndipo unaitoa ili angalau tuweze kwenda vizuri. Kubwa kuliko lingine niseme pia wananchi wachangamkie kuitumia hii stendi kupanda magari na kushuka, kwa sababu ndio sehemu yao mama kawaandalia. Kwa hiyo nategemea sasa kuanzia leo na kuendelea kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea, magari mtashuhudia yanaingia mengi sana, na uzuri wake mupo mtarekodi baadhi ya magari ambayo yanaingia na kutoka ili kuona kabisa udhibiti kwamba sasa hapa sasa hii stendi inafanya kazi, na mnaweza mkaona abiria wanavyoshuka na wanavyoendelea na shughuli zao. Tegemea kuwasiliana na watu wa LATRA kwa sababu hii sasa ni mamlaka nyingine, wale wana utaratibu wao. Ina maana tutakapopata ratiba yao sasa kwamba wamepanga mpaka lini, itakuwa ni jambo ambalo sisi tuliwapa proposal kwamba tunahitaji gari 300. Sasa gari 300 zina utaratibu wake jinsi ya usajili, mtu akamilishe kuanzia kupata plate number na vitu vingine. Sasa hatuwezi kusema Hatuwezi kuahidi hapa kwamba tumeweka tarehe fulani mwisho, kwa sababu ni mamlaka mbili zinazotegemeana. Kwa tutakapopata taarifa kabisa kwamba wao utaratibu wao wameuweka kwa utaratibu upi, then tutakuja kutoa taarifa kwamba mwisho itakuwa siku fulani, lakini lazima hizi mamlaka ziwe zinawasiliana kwa sababu ya hii stand. Hii stand ndio maana tumesema inasajili magari mengine. Kwa usajili wa magari 300 manake ni itikio la watu wanaonunua magari kwamba tutapeleka ruti gani. Kwa hiyo stendi ya Makumbusho itabaki kama ilivyo na utaratibu wake wa Makumbusho utabaki kama ulivyo. Stendi ya Mwenge hiyo unaoisema itabaki kama ilivyo, kwa sababu hatuwezi kuvunja stendi zingine zinazotoa huduma kwa wananchi kwa sababu ya stendi moja. Ndio maana hii stendi inalishwa na magari ambayo yanasajiliwa na LATRA. Kwa hiyo atakapokuwa yamekamilika au magari 300, basi sasa hapa sisi stendi yetu itakuwa iko safi. Lakini pia niseme uhitaji kila siku unakuwa kwa mujibu wa taratibu za ukuaji wa kiuchumi na maendeleo ya binadamu. Gari zilizokuwepo wakati huo, wakati ile stendi inavunjwa, sio sasa hivi. Population ya magari imeongezeka. Sasa ili ziweze kucheua, basi ndio maana tumeanzisha hii stendi ili iweze kutoa huduma kwa ujumla. Kwa hiyo zile za Makumbusho na Mwenge tunazitambua kama stendi za manispaa na zimeanzishwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Huwezi kumshusha mwananchi hapa alafu kasema stendi ya Makumbusho haipo, atembee kwa mguu. Kwa ndio maana tunasema tunaanzisha mfano, labda nitoe mfano mdogo. Serikali inapoanzisha shule haimaanishi shule iliyokuwepo ivunjwe ili wanafunzi waje wasome shule iliyoanzishwa mpya. Tunaangalia uhitaji wa shule eneo fulani, ndivyo tunaanzisha huduma. Kwa hiyo tumeangalia kabisa uhitaji wa magari ni mkubwa. Hapa sasa hivi zinaingia mpaka bajaji. Wakati huo unavyozungumza, wakati huo hii stendi inavunjwa, bajaji zinaweza zikawa ziko 20 tu, lakini sasa hivi angalia bajaji zilivyo nyingi. Kwa hapa tumeruhusu bajaji pamoja na nini na magari yataingia hapa kutoa huduma. Kwa hiyo ili wananchi waweze kupata huduma na mambo mengine yaende sawa. Nyingi kwenye kila kitu kinakuwa na utaratibu. Tunataka watu kwanza watambue kwamba tunaanza kutoa huduma. Uzinduzi huo unafuata ratiba za viongozi. Na utaratibu wa ratiba za uzinduzi nafikiri zinafahamika. Tuna maeneo mengi ya kuzindua katika manispaa yetu ya Kinondoni. Tuna soko la Tandale, na soko la Tandale litazinduliwa baada ya wananchi kuingia mle ndani kuona je, hili soko linastahili, sisi tuna changamoto gani? Ili tunapozindua tujue kabisa mwitikio wa hilo soko upoje. Sasa hii stendi sisi tumeona kwanza tuanze watu waanze kuitumia. Wakishaitumia wakawa huru, sasa ndipo uzinduzi unafanyika, kwa sababu ratiba, mfano huwezi kumpangia labda ratiba mheshimiwa waziri mkuu au rais au makamu wa rais au kiongozi yote kuja kuzindua kabla mambo hamjayaseto. Tunatengeneza hii wananchi waone hii stendi sasa inatumika, wanaenjoy kiasi gani, changamoto ni nini, ili sisi tuendelee kujipanga sasa kwamba okay, kwa changamoto hii tuirahisishe, tuimalize. Anapokuja kiongozi anazindua, azindue kitu ambacho kiko very clear. Isionekane kiongozi anazindua na kuambia hapa panavuja, inakuwa haileti picha nzuri, inaonekana kama hatuko serious. Kwa hiyo ili tutengeneze userious, tunaendelea kukaribisha wadau ambao ni Watanzania watumie huduma hii. Itakapofika wakati wa uzinduzi, jiwe kama ni la msingi na vitu vingine vitafanyika. Kwa mradi huu haiepukiki, lazima utazinduliwa. Unapozinduliwa lazima tuweke cheers, kwa maana ya kuona wale wadau wanaotumia hii stand wapo. Sasa hatuwezi kuzindua nini eneo wakati hamna anayetumia.
Unaitwa Mr. Juma Bashombega, ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva, Makondakta na Wasimamizi wa Daladala mkoa wa Dar es Salaam. Biashara alizungumza kwa kusema kwamba kuna stendi ambayo iko pale njia panda ya Coca-Cola kwamba hiyo haitoingia humu ndani. Kile kitu kidogo mimi binafsi kama mwenyekiti wa madereva wa daladala mkoa wa Dar es Salaam kimenichanganya kidogo, kwa sababu ile stendi ya kule ambayo iko kule njia panda ya Coca-Cola ile sio stendi, yale ni maegesho tu, na especially liko eneo la TANROADS, ile sio eneo la manispaa, ile ni eneo la TANROADS, alafu ni sehemu ambayo ni risk area. Sasa magari yaliokuwepo kule tulikubaliana kwamba yafanye subira pindi stendi ya hapa itakapokuwa imemalizika, yale ndio yaingie hapa. Sasa hapa anapozungumza kwamba yale yatabaki pale pale, kidogo mimi nimechanganyikiwa, na nikitoka hapa nafikiri nitafanya kikao na wenzangu kujua kitu gani kinaendelea.
Ushauri wako ni
Ushauri wangu nilikuwa namuomba afisa biashara na kiongozi wa manispaa, kwa sababu wao ndio wenye maeneo, yale magari ya pale yaondoke yaingie kwenye stendi hii mpya, kwa sababu yakiondoka pale kutakuwa na faida mbili. Kwanza, yale magari yako muda mrefu, yatafanya wale abiria pia kujua kwamba stendi pale tayari ishafunguliwa, itakuwa ishafunguliwa stendi. Sasa magari yanabaki pale. Sasa watu wengine wanaona sasa hapa inakuwaje? Stendi imefunguliwa, iingie magari gani? Unapozungumza kwamba unataka magari mapya, nani mwenye uwezo wa kununua gari mpya? Si tutakaa miaka 15 hapa, tutakaa hivi hivi. Sasa mimi kitu ninachoomba, niombe, silazimishi, niombe kwa mkurugenzi wa halmashauri na maafisa wote wa manispaa, kwa sababu sisi nia yetu wote ni kujenga, sio kubomoa. Mimi naomba kwamba yale magari ya njia panda Coca-Cola yaingie hapa, yazidishe mvuto kwa watu. Mimi sina lingine la kuongea, ndugu zangu waandishi wa habari.
Naitwa George Richard, ni dereva wa gari za njia Koka Mnazi Mmoja, yaani Mwenge kupitia Sinza, Shekilango, Mabibo.
Kigogo mpaka Kariakoo. Changamoto yetu sisi madereva kwenye sisi parking yetu iko kule njia Koka. Kwa hiyo tuli kwanza pale tunakopaki tuko long site, ni barabarani. Isitoshe kunatokea changamoto nyingi kama vile baba ajali. Pia vile vile kukiwa na misafara viongozi, kwetu sisi madereva inakuwa ni changamoto, gari zetu tunakaa muda mrefu kule chini. Umeona? Pia utafutaji wetu pia wa pesa unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunaomba ni kwamba tungepewa ruhusa tuweze kuingia hapa ndani, na hata sisi gari zetu sisi asilimia kubwa ndo zina watu kwa hapa Mwenge, na ndo gari ambazo zinatambulika kwa Mwenge. Kwa hiyo tukipata fursa ya kuweza kuingia hapa ndani, pia stendi itakuwa imechangamka, na hata kwa kipato pia kwa upande wa stendi itakuwa wanaingiza, kwa sababu gari zetu sisi ndo zina watu wengi, watu wa masokoni, watu wa Bunju, watu wanatoka Tegeta, watu wanatoka Bagamoyo, wote wanakuja hapa wanaenda sokoni Mabibo. Kwa hiyo sisi tunaomba ni kwamba tupewe nafasi tuweze kuingiza gari zetu za njia Koka hapa ndani. Mfano kama mimi bosi wangu sisi tunaendesha Papa Fololo. Bosi wetu sisi sasa hivi amegoma gari zisiingie hapa ndani kwa sababu hajapata mwafaka maalum. Tumepewa barua kwamba tunaruhusiwa tuingize gari ndani, lakini barua hizo hazina utambulisho maalum kutoka kwa viongozi ngazi za juu.
Kwa jina naitwa Chambo. Bwana, mimi ushauri wangu kwa tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuteka kituo kama hiki kizuri sana. Ushaelewa? Na ili stendi changamke brother. Gari zote zitakiwa ziingie ndani. Kama hivyo alivyoongea mheshimiwa yule brother kwamba gari nyingine ziwe zinapita nenda zake makumbusho za makumbusho za makumbusho ziwe zinapita. Na hii stendi brother haiwezi kuchangamka kwa sababu hizi gari za Tupoi ambazo tunaziita Tupoi ambazo za Mwenge, Mabibo, Kariakoo kupitia nani barabara ya Hassan Mwinyi zingeingia humu ndani ndo kungechangamka zaidi kwa sababu ya kitu kimoja. Najua hata abiria akija akiingia gari zikipo humu ndani, abiria hata kama anatoka Mabibo huko anaenda, hata kama anaenda Tegeta Nyuki, ana uwezo hata kishuka hapa ndani, ana uwezo hata kutoka hapa nje akavuka nje akapanda gari za Tegeta pale akaondoka zake.
Kwa majina mimi naitwa Maki Mushi. Stendi yetu iweze kuchangamka. Kwanza kabisa tunaomba daladala zianze kupaki maeneo haya, kwa sababu daladala zinaonekana yani ni chache, zinakuja zinapita. Yaani kwa mfano kama imepita muda huu ya Mbagala, unaweza kukaa saa moja ikapita nyingine. Kwanza ni gari ni chache, tunaomba tuongezewe magari. Nadhani hiyo itatusaidia stendi yetu kuchangamka.
Jina naitwa Elias Hospita, ni mfanyabiashara wa Mwenge, niko jirani na hii stendi. Hii stendi kifupi ni kwamba imezubaa kulingana kwamba kwanza frame hazijafunguliwa, yani wamefungua watu wachache sana. Ukiangalia frame ni nyingi, lakini ukuta watu waliofungua frame hawazidi hata watu 10. Umeona? Na kitu kinachochelewesha hii stendi isichangamke ni kutokana na frame hazijafunguliwa. Umeona? Na unakuta watu wameshalipia hapo, wameshawekeza, kuna watu wana mikopo, umeona? Alafu unakuta biashara hafungui. Na hafungui kwa sababu gani? Mtu hawezi akafungua biashara alafu unakuta mazingira kama haya hapa, hamna movement ya watu, hamna chochote kinachoendelea.